KASACO TV, we make it happen.
Bwana ule msimu wa maokoto, msimu wa pesa, msimu wa tax return ndo huu hapa sasa. Maokoto nje nje. Lakini je, unajua ni wapi pa kwenda kuchukulia maokoto yako? Watakuja wengi, watajigamba wengi, lakini sehemu pekee na salama zaidi kufanyiwa tax return ni KTS au Kashindi Tax Service. Kupitia KTS utapata huduma kwa haraka na uaminifu zaidi, ukiwa na wahudumu wenye uzoefu wa hali ya juu katika hizi kazi. Ofisi ziko wazi siku zote kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, mida ile ile saa 2 asubuhi mpaka saa 10 kamili jioni. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi hapa. Anza na alama ya kujumlisha 1 317 519 5285, au unaweza kutembelea website yetu ya www.kashinditaxservicellc.com, au unaweza kufika zilizopo ofisi zetu za KTS 5150 East Stop 11 Road Unit 9 Indianapolis, Indiana 46237 USA. Ogopa matapeli, KTS ni moja tu.
KASACO TV, we make it happen.
Tena na karibu katika laini zetu za KASACO TV. Natumai ulikuwa mtulivu sana kwa siku nyingi sana, hizi bato za hapa na pale za viwanjani ulikuwa umezikosa, lakini leo tumepata neema bwana ya kuja kushuhudia mchezo mmoja mzuri sana. Ni Ala Maudho dhidi ya Combine ya Wakongomani. Yes, Maudho wameamua kujiandaa. Hii ni pre-season kwa upande wa Maudho, wanajitafuta labda kuna namna yote ile wanaweza kujipata, na tayari kabumbu imeanza na matokeo yanatuambia kwamba Combine ya Kambi Nyarugusu wanaongoza huku Ala Maudho wakiwa yuko sifuri kabisa, wako nyuma kwa bao moja, na kabumbu tayari imeanza 78. Amos ameisogeza mali katikati mwa uwanja, ni kwake Kwizera, imewekwa pasi rula katika njia zile za kupita, mguu wa dhahabu anamtafuna vizuri na kumwacha, inawekwa katika uwanja tena, mali imepotea ile, Combine wanajitafuta nje ya 18, imeondoshwa, imesogezwa tena katika uwanja Sunday, mchezaji mwenye roho mbaya Kwizera. Kwizera anayo mali na kuisogeza kwake mguu wa dhahabu Daniel anaiweka katika uwanja tena, lakini pasi imekuwa ni mkaa, anasogea nayo William anajaribu kuikataa, lakini imewekwa tackling nzuri katika uwanja. Mwamuzi anasema kwamba kabumbu inaendelea kuchezwa, lakini imeondoshwa nje na ni fair play inakwenda kuchezwa kwa sababu mwamuzi hajapeleka pumzi ya moto kuashiria kwamba kuna madhambi. Badala yake kabumbu imeondoshwa nje na Kwizera. Kuna pasi kule, lakini mwamuzi amekutana nacho. Makosa tu ya siku zote ya ufundi. Kwizera, Kwizera anamdanganya mtu vizuri. Kwizera Watara weka rula nzuri. Dewing amecheza kwa kuitikisa kwa kichwa hivi, imeachwa tena, imesogezwa tena katika uwanja, back pass tena, Isambo under control, imewekwa rula tena. Dewing anaisogeza katika njia za Zimbwe Junior. Zimbwe Junior weka pasi rula, lakini hera mafanikio ameichukua 78 Amos anaitafuna vizuri. Mandela, Mandela anaiweka katika uwanja tena kwake Viane, zero kwake Chuta. Chuta na kuisogeza kutafuta njia ziko wapi, lakini amekataliwa. Dewing cheza na mchezaji wa dhahabu kweli kweli, mali iko nyuma tena, huku kombaini ya Kambi Nyarugusu wanajitahidi kupanga kabumbo, wanasema sisi ni selection. Gavi katika uwanja ameanza sifuri, imesogezwa tena katika njia za The Wing, pasi rula tena. Ukiona kijani basi hii ndo kombaini ya Kambi Nyarugusu, na ukiona hichi ambacho kinaonekana kijivu, nini hile, mwamuzi anapeleka pumzi ya moto, amesema kwamba ni offside. Tayari Mwene alishafanya pale akiwa na uzi mwekundu wa R1 Sport. Mandela akiwa na uzi wa kweli kweli, Iniesta anata pasi, oh, fantastic goal! Imewekwa v pass na Iniesta ameimaliza William.
William ni mchezaji kutoka R1 Sport, ni moja kati ya manyota ambao bado zinang'aa kweli kweli. Amezamisha bao la pili kwa faida ya Combine ya Nyarugusu, ni dhidi ya Hala Mauzo. Bao la kwanza tujabatika kulipata kwa sababu ya kuchelewa sana kufika eneo la tukio, ni makosa tu ya kiufundi, kumradhi. Lakini hili ni bao la pili limezamishwa na William na imetoka V-pass kwake Iniesta akiwa na uzi namba 11 mgongoni, na hawa ndiyo Combine ya kambi ya Nyarugusu wakikabiliana dhidi ya Ala Mauzo ambao ni kipindi cha pre-season kwa faida ya Ala Mauzo. Ni wamekuwa na utaratibu wao Ala Mauzo wa kujiandaa kwa namna hii. Hii sio mechi ya kwanza, ni vile tu tumeona kuna umuhimu, lakini Ala Mauzo wameshacheza mechi nyingi sana wakati huu wa maandalizi ya Kasaco Cup Round 4. Wamecheza mechi dhidi ya ASD Sport, wamecheza mechi dhidi ya Abetrua na akamtwanga Abetrua 5 akiwa nyumbani kwake. Lakini pia leo tena tunamshauria akiwa dhidi ya Combine ya Kambini Nyarugusu. Ni kujiami kulioji. Iniesta tena ameipokea pass, lakini pumzi ya moto imelia, offside position. Mandela anamwachia Chuta aweze kucheza kabumbu iliyokufa na kutengwa. Kwizera amekuwa kwanza, amecheza na Mandela tena, anaiweka katika njia za kupita. Mandela ameipata. Kwizera anaisogeza tena kwake Mandela, ni kama njia imebana, wanatafuta wapi pa kupenyeza mali. Oh, surprise! Kwizera, fantastic. Tena imeanzwa nyuma, ni kwake Amos 78, imesogezwa tena Viane Mtalam anaipokea tena Neymar anaisogeza kwake Gavi, anajaribu kumkataa mtu lakini amekataliwa yeye. Espoir Bilos Mtalam, Espoir Bilos anaitafuna ile Bilos Espoir. Gavi anabaki tu kutamalaki. Oh, tabu anaipata Gavi. Gavi anaisikia moto. Gavi anahangaika na kucheza madhambi, maamuzi anaiacha po. Oh! Zambi kweli kweli. Gavi ni kama alikuwa kwenye tanuru la moto, ni kama aliwekwa kwenye maji yenye degree kubwa kweli ya kuchemka. Espoir Bilos anafanya kile kile ambacho siku zote huwa anakifanya, na huu unakuwa ni uwanja wake, uwanja wa nyumbani, lakini ni mchezaji ambaye tulimshuhudia ligi kadhaa nyuma akicheza katika klabu ya Otrasco, na hii ndio klabu yake ya nyumbani. Huku Mauzo amekuja tu kama mchezaji msajiliwa, lakini tunamuona akijiandaa pre-season akiwa pia na Mauzo, huenda mkataba unaendelea kuishi. Mali imeanza jaribu kuwasha moto kwenye jicho la box na kuficha. Oh, mtaalam Gavi the wing cheza na Super Maestro, mchezaji mwenye mpira wake wa dhahabu, ni mtaalamu kweli kweli. Imesogezwa mali tena huko, mawasiliano yamefika. Neymar dhidi ya Mandela, mali bado naishi ile, mtaalamu anaisogeza eneo zuri, imewekwa back pass. Dona Super Maestro amecheza vizuri, Neymar ameweka pasi mkunjo kule, imekataliwa kwa heda. Gavi under control, anza sifuri kwa password ya 14 mgongoni, uzi wa kijani ndani ya kurusha,
Bachono. Ndo hapa wewe hapa.
inafanyika sabu.
Nimekupa zote mbili.
Mali imeanza tena Asmani katika uwanja. Sunday Pablo Gavi cheza na the wing. Zimbwe Junior anatafutwa, amepatikana katika njia safi kweli. Zimbwe Junior jaribu kuweka kamba ya moja kwa moja, majaribio ambayo hayana madhara kwa faida ya Combine ya Checheni, au unaweza kusema Combine ya Kambini Nyarugusu, wakikabiliana na vijana wengine wa hapa hapa Kambini Nyarugusu wanaojiita Alamauzo katika hatua za kuendelea kujitafuta katika ligi yao ya kwanza kabisa kwenye daraja la kwanza. Alamauzo wamefika hatua ya 16 Wakifeli kutafuta hatua ya nane bora. Ni moja kati ya matokeo mazuri sana kwa upande wao, kwa sababu ni moja kati ya timu ambazo tu zimepanda daraja, lakini mpaka sasa bado wana juhudi zile za kujenga timu. Michezo ile ya kirafiki kila leo wanaicheza kusudi kuendelea kuweka kila kitu kuwa sawa katika nafasi ile ambayo watakutana nayo katika ligi ambazo zinakuja, hasa ligi ambayo iko usoni ya Kasaco round 4. Asman Zimbo Junior weka pasi mkunjo, Kwizera na control. Oh, anaichukua ile. Oh, fantastic shot imezama nje. Super Maestro, kabumbu ya dhahabu ya kwanza kabisa ya hapa aliichukua yeye, na wengine basi watafuatia. Goal kick 78 katika njia hizi za kupita, mali imezama nje na imerushwa. Mwene anaitafuna vizuri, weka free pass naona kumaliza, lakini ameichukua Amos Sunday, anaisogeza tena kwake Mandela. Aspar Bilos, mguu wa kushoto umecheza password ya 14 tayari ameweka wingu, jaribu kuzamisha mali nje, lakini haujazama. Katika jicho la box kumewaka moto, nafasi zo the wing, mali imezama nje. Maongezi ya kiufundi ya the wing na mlinda nyavu yake hayajakwenda sawa, badala yake madhara makubwa huenda yangetokea, lakini ni kona. Sunday washa moto, eneo zuri, cheza back pass, waka shot, imezama nje, ni goal kick kwa faida ya Combine ya Nyarugusu. Mali imeanza tena kwake The Wing, amekuwa mtu wa kwanza kupokea upendo kutoka eneo la sifuri. Imesogezwa kwake Pablo Gavi, imesogezwa pasi nzuri tena Iniesta, oh, na control anza sifuri wake, password ya 14, sifuri tena kwake mlinzi wa nyavu, anaweka surprise. Kabomu imesogezwa tena, ameweka pasi rula katika njia za Zimbwe Junior, anaisogeza katika njia zile zile kumtafuta nane, lakini pumzi ya moto imepanda offside position. Offside, wananufaika Hala Mauzo ambao wanauzi wa kijifu. Inachezwa tena, anaisogeza katika njia zile za kupita. Zimbwe Junior uko wapi? Moto umewaka kwenye njia zako, lakini ameweza kuuzima na kuacha surprise nzuri. Zimbwe Junior kucheza kona kwa faida ya Combine ya Nyarugusu. Anaisogeza vizuri kweli kweli ndani ya 18, mali imeondoshwa. Espoir Bilos, oh, kutana na ugumu wa Espoir Bilos, anachezwa madhambi, faida wanipata Hala Mauzo. Kwa pasi nzuri lakini ameikataa Super Maestro Zimbwe Junior. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika huku kilo mbili zikiwa kwa faida ya Combine ya Nyarugusu, lakini pia sifuri kwa upande wa Hala Mauzo. Huenda kipindi cha pili chenye dakika 45 Hala Mauzo wanaweza kuja kujibu mapigo ya kipindi cha kwanza katika namna ile ya kurejesha heshima nyumbani, kwa sababu walijitakia wao wenyewe, ni mchezo ambao waliuomba wao wenyewe. Lakini pia mimi ni update hii ni Kasaco TV, tukutane kwenye kipindi cha pili kusudi kuweza kupata utamu ambao tunaendelea kushuhudia hapa katika dimba la Etra Stadium.
Bwana ule msimu wa maokoto, msimu wa pesa, msimu wa tax return ndo huu hapa sasa. Maokoto nje nje, lakini je, unajua ni wapi pa kwenda kuchukulia maokoto yako? Watakuja wengi, watajigamba wengi, lakini sehemu pekee na salama zaidi Kufanyiwa tax return ni KTS au Kashindi Tax Service. Kupitia KTS utapata huduma kwa haraka na uaminifu zaidi, ukiwa na wahudumu wenye uzoefu wa hali ya juu katika hizi kazi. Ofisi ziko wazi siku zote kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, mida ile ile saa 2 asubuhi mpaka saa 10 kamili jioni. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi hapa. Anza na alama ya kujumlisha 1 317 519 5285, au unaweza kutembelea website yetu ya www.kashinditaxservicellc.com, au unaweza kufika zilizopo ofisi zetu za KTS 5150 East Stop 11 Road Unit 9, Indianapolis, Indiana 46237 USA. Ogopa matapeli, KTS ni moja tu.
Hichi ni kipindi cha pili chenye dakika 45 na tayari mali imeanza. Alama uzo akiwa anatamba na mali. Kwizera ameanza 0. Kwizera cheza katika uwanja tena. Kwizera anaipokea. Imechezwa tena. Espoir Bilos fanya mgeuko lakini hauna faida.
Sogea kidogo.
Mali imeanza eneo la kurusha. Asman Suman Mali bado anaishi nayo, weka pasi mkunjo, imeondoshwa kwa Heda Musa, anaitwa Musa Generator Pablo Gavi, imesogezwa tena na hichi ni kipindi cha pili ambacho kina dakika 45, ikiwa ni dakika mbili tu pekee ambazo zimechezwa tayari. Njia za kupita katika uwanja wa Musa ambaye sio Pini Pini Kamara, imesogezwa tena kwa pasi nzuri. Espoir Bilos ana control. Super Maestro, Maestro weka rula. Asman Maestro tena, one touch, two touch, gusa, achia, twende kwao. Weka pass, imeondoshwa na kabumbu bado iko juu. Wa kwanza nani? Gusa, achia, twende kwa offside. Pumzi ya moto melia, wananufaika combine ya kambini Nyarugusu wakicheza pia na vijana wa hapa hapa kambini Nyarugusu ambao ni Hala Mauzo. Si mchezo wa hisani, ni mchezo wa kujiandaa, ni pre-season. Chuta katika mauwanja, Gavi anapanda juu, maamuzi anasema kwamba kuna madhambi, tafuta lango la combine ya nyumbani. Eneo zuri katika mauwanja, Chuta Anaipoteza mali na zinatafutwa 18 ziko akiwepa Hasim Kunjo. Musa, eneo zuri kwake Super Maestro, mtaalamu kweli kweli. Mweka pasi nzuri tena katika uwanja, bado shida iko pale pale, njia zile za kupita, jaribu kumkanyaga yule, amepita na mali, weka v pass na kumaliza, lakini hakuna madhara. Amos 78 tayari ameichukua, lakini maamuzi anasema kwamba kabumbu iwekwe chini, ni goal kick katika njia hizi za kupita. Mwili wa dhahabu 8 ambayo inaishi na si kuishia. Imeweka pasi nzuri tena kwake Amos 78, njia zile za kupita. Mandela anaitafuna Chuta 8 inayoishi anza sifuri tena, inasogezwa under control, pasi ya 13 katika uwanja wa Mandela anaichukua Maestro Musa ambaye sio Pinpin Kamara, pumzi ya moto imepanda, offside. Aliotea na kuotea ni madhambi katika sheria 17 za mpira wa miguu. Eneo zuri wameanza tena la mauzo ambao wapo kwenye kipindi cha kuandaa timu katika uwanja tena. Chuta anaisogeza rula katika njia zile za kupita, 11 imekubali kule, anaitafuna vizuri lakini amekataliwa, ilimbabatiza miguuni na akachukua mali. Mwene Musa Asman watashout Asman mani mezama nje ni goli kick kwa faida ya Amos 78 ambaye ndio kiongozi katika wachezaji 11 ndani ya pichi wa Hala Mauzo. Onana Zamanje Onana na nafasi yake na kwenda kuchukuliwa na mlinzi wa nyavu wa Chipukeezy. Chuta weka mali katika uwanja. The Wing Super Maestro amepewa mawasiliano yamefika. Maestro anza eneo la nyuma, amkataa mtu vizuri, lakini amekataliwa, amebabatiza mkononi na ni mali ya kutenga madhambi baada ya kumbabatiza mkononi. 8 inayoishi wakapasa nzuri kwake Espoir Bilos, imesogezwa nzuri kwa kweli, lakini imekataliwa. Musa ambaye sio Pinpin Kamara. Zimbwe Junior, Zimbwe Junior anaitafuta njia, acha back pass, lakini imekataa katika uwanja, anaichukua tena Musa. Oh, surprise! Mwene Super Maestro, mwene kabumbu yake ya dhahabu, mchezaji mtulivu ndani ya uwanja na mpaka nje ya uwanja. Zimbwe Junior pita na mali ile Zimbwe Junior, lakini amekutana mguu wa nyani katika uwanja tena. Super Maestro anaichukua mali. Asman kabumbu amezama nje, lakini kuna fair play inakwenda kuchezwa kwa ajili ya Zimbwe Junior. Ana kama dakika na sekunde kadhaa iko chini pale, huku mali ikiendelea kuchezwa. Lazima tufanye kifamilia zaidi, na huu si mchezo wa vita. Vita nenda mashariki mwa Kongo utavikuta. Ukihitaji vita nenda Ukraine utavikuta. Ukihitaji vita kajichanganye huko Iran. Kabumbu inaanza eneo ambalo itacheza fair play, lakini wakati huo tayari kuna mchezaji mwingine ambaye yuko chini, na hawa ndio madaktari ambao pia wana uzi zao ambazo zina namba, mmoja akiwa namba 8, mwingine akiwa namba 6. Madhambi tayari yametafsiriwa, wananufaika Hala Mauzo.
Chuta weka pasi mkunjo kumtafuta Espoir Bilos, lakini ameweka kifuani na Zimbwe Junior. Njia za kupita zinatafutwa katikati ya uwanja. Sogeza tena pasi nzuri katika njia hizi za kupita, jaribu kuweka rula under control. Eneo la nyuma Chuta ameanza sifuri kwa kipaswedi ya 5, anaomba mtu njoo uchukue mali. Mandela, Espoir Bilos, Zimbwe Junior, Mwene surprise kwake baba mzazi, ameweka pasi rula kweli kweli, mawasiliano amefika, ni mmoja dhidi ya watatu, lakini Mwene tayari ameonekana kwenye jicho la box. Super Maestro, mali imechukuliwa ile, kijani kibichi kinaendelea kunawili katika dimba la Young Boys. Combine inaendelea kupendeza, weka v pass na kumaliza Asuman. Oh, maestro, fantastic goal! Si bahati mbaya kuchukua mpira wa dhahabu, ni haya ndiyo mambo yake ya kila siku. Mabao haya sio mageni jijini, labda kwa mgeni jijini, lakini kwa sisi wenyeji wa jiji mabao haya tumewazoea. Hajachukua kabumbu ya dhahabu bahati mbaya, hajawa mtu wa kwanza kutunukiwa dhahabu ile bahati mbaya. Vitu kama hivi tumevizoea kwake. Moja kati ya kombora kweli kweli, imetengenezwa vipasi kawekwa nyuma kwake. Walijua tu kuna mkubwa anakuja, mwachie mali, hajue nini cha kufanya. Imewekwa kombora nzito, ameshindwa kuinawa. Amos 78 amesema kwamba hii haiwezi kuniacha salama, bado nina familia ambayo inanitegemea. Ni maneno ya Amos 78 katikati mwa uwanja, na ile imekuwa ni bao la tatu kwa faida ya kombaini ya Kambi Nyarugusu. Aidha kombaini ya Checheni dhidi ya Hala Mauzo wamerudi katikati kwa mara ya nne. Kanuni za soka zinatuambia hivyo. Mara ya kwanza ni kuanzisha mchezo au kuanzisha kipindi cha pili, na mara ya tatu ni kulazimishwa kurudi katikati mwa uwanja kwa mabao matatu ambayo yamedhamishwa na wachezaji wa kombaini ya Checheni. Mtoto akiomba wembe wempe tu, kitakachomkuta ndio hichi ambacho kinawakuta Hala Mauzo katika dimba ambalo ni tanuru la moto, dimba ambalo ni machinjio siku zote. Ili dimba hatuwezi kulisahau. Alikufa deo moja kwa bao 5 hapa dhidi ya Hodari, lakini pia alikufa Jiashi Mbilombe dhidi ya Aben Simba. Uwanja hujawahi kumwacha mtu salama, na ni hicho hicho wamekihitaji Hala Mauzo. Amekutana na nzito kweli kweli, amekutana na mtu mrefu mweupe usiku. Hala Mauzo, pre-season ya kwao ni ya moto. Mali imeanza tena, ni idadi ya magoli inapunguzwa, lakini si kufanya mchezo kuwa sare. Imesogezwa tena nafasi nzuri katika njia zile za kupita, Zedi jitu kweli kweli, lakini imesukumwa tu, kumbe mwili si chochote eh? Ngoja na mimi nitafute viatu viko wapi tukabili pitch. Nafasi nzuri tena, mali imeanza nyuma, Chuta cheza ndefu kumtafuta Espoir Bilos, ameisogeza Rastaman the wing na control, imewekwa level nzuri, fantastic. Huwezi kuwa mchezaji wa kambi alafu vitu hivyo vikose. Eneo nzuri kweli kweli, nani wa kwanza? Oh! Ameiondosha ile. Mara imeanza tena, nane nayo ishi, imewekwa pass kijiko, the wing amecheza hida, ana control. Eneo nzuri katika wingu la kijani, anapita nayo, anawatafuna vizuri, na pasi nzuri ya kufanya mchezo. Wenzangu wa betting wanasema GG inatafutwa hapa, ni nje ya box kidogo tu, alikuwa ameacha faida. Oh, maamuzi ya mwamuzi yanatuambia kwamba ni offside na wala hakuna madhambi, lakini yuko chini mchezaji wa kijifu ambao ni wachezaji wa Hala Mauzo. Anapokea huduma ya kwanza kutoka kwa wachezaji wenzake, lakini pia pumzi shalia ya kuhitaji madaktari.
Kabumbu uliokufa na inatakiwa kufufuliwa, inachezwa ni madhambi ambayo si ya kukusudia, lakini kwa namna nyingine huenda ni madhambi ya kukusudia, madhambi ya kuotea. Offside. Zimbwe Junior, mwamuzi anaongea na kishika bendera wake, huenda tu ni kupeana maufundi. Mali iwekwa chini. The Wing cheza na Zimbwe Junior katika njia hizi za kupita, anaisogeza moja kwa moja kumtafuta Musa ambaye sio Pin Pin Kamara. Musa Generator weka V pass, inatafutwa njia. Musa tena, fantastic pass, lakini haina madhara. Ni katika njia zile za kupita, kijani kibichi bado kinatokota kule, imezama nje na ni mali ya kurusha kwa faida ya kombaini ya Checheni. Kuna maufundi ambayo hajakwenda sawa, namna zile za kurusha zipo kinyume na 17 zile sheria. Alama uzo ameanza mali kwa namna ya kurusha. Mandela anaipoteza mali, amekanyaga nyoka, imewachwa pasi nzuri tena, lakini imeondoshwa. Gusa achia, twende kwao. Wanaitekeleza kombaini ya Checheni. Chuta ndio una hatima ya mali, imeanza sifuri tena. Zimbo juu naweka pass kijiko, inaitwa bapa hiyo, lakini imekuwa ndefu kuliko kipimo cha Musa. Wanapelekeana pumzi ya moto kule. Oh! Amekula kichwa, makosa ambayo hayawezi kuvumilika. Hii sio game. Nimesikitika sana na maamuzi aliyowafanya huyo mchezaji. Huwezi kumweka mwenzako heda, amesimama akikusubiri muongee fair play, wewe unamweka heda, anaudharaulisha mchezo wa kambini Nyarugusu. Michezo kama hii inachezwa na wale washamba wasiozijua sheria 17. Sijafurahia hichi alichokifanya, ni kinyume sana na maadili ya soka. Angeishia tu bas kumpelekea pumzi ya moto, kumfokea kama mbwa koko, lakini si kumtia kichwa moja kwa moja. Ni mchezo pekee ambao una dakika 90, alafu maisha mengine yanaendelea. Alichokifanya si soka, amefanya ujuaji ambao atakuja ajutie baadaye. Ulimwengu wote wa soka tumemlaani, ulimwengu wote wa soka tunakemea hiki kitendo alichokifanya na sitakuja kukisahau. Si mchezo wa kutafuta pointi 3 kuelekea fainali. Mchezaji ambaye ni bondia, mchezaji aliyevamia mchezo wa mpira wa miguu, huyu hana sifa za kuwa mchezaji. Huyu akamatwe apigwe fimbo, hana hadhi ya kucheza kabumbu. Ni mvamizi aliyetuvamia tu, na bado anaendelea kupambana na watu wengine. Kabumbu imeanza tena, Aspar Bilos weka bapa. Kabumbu inachezwa tena, Dewing na Gavi Gavi na Musa, Musa na The Wing. Imesogezwa tena mali katika njia zile za kupita. Imeweka pasi nzuri tena katika njia zile za kupita katika uwanja tayari kuna madhambi yametafsirika, wananufaika alama uzo. Dakika za ukomo kabisa, huenda wanaweza kufanya mchezo kuwa na majibizano ya mabao 3-1, 3-2 au 3 kwenye watu wa betting wanasema GG. Free kick Espoir Bilos anaibembeleza na kuweka katika njia zile za kupita, na kumtafuta nani? Lady David ameikosa. Imewekwa rula tena katika njia zile za kupita, inarejeshwa katika uwanja. Imewekwa pasi nzuri, lakini wingu la kijivu limekuwa na chachu, mali imedhamishwa nje, ni mali ya kurusha kombaini ya Checheni wananufaika. Kabumbu ya kurusha na imerushwa, lakini tayari kuna makosa ya kiufundi yamefanyika. Adhabu inageuka kuwa kwa upande wao, wananufaika Hala Mauzo. Mali imesogezwa na imejibiwa kwa kichwa. Kazi nzuri, inasukumwa tena katika njia zile za kupita, zimejaa tope kweli kweli. Weka pasi nzuri, lakini imejibiwa. Espoir Bilos jaribu kucheza shoot, lakini ni off target. Saba inakwenda kufanyika, fanya saba, anazama nje mchezaji Amos 78.
Ushaonekana sana.
Amos 78, mchezaji ambaye amejenga historia kubwa sana katika klabu ya Hala Mauzo, ni ndani ya mwaka mmoja tu.
Muda washikaji hao.
Anaipokea tena Musa ambaye sio Pilipili Kamara, anaziita 18 ziko wapi? Weka vipass na kumaliza. Chuta. Cheza vizuri, kazi nzuri. Imesogezwa tena mali katikati mwa uwanja. Ana control. Back pass 8 inayoishi. Weka pasi mkunjo lakini haina faida. Imesogezwa tena katika njia zile. Tuliza vizuri na kuweka pass nzuri. Good position. Weka kambo. Fantastic save. Fantastic save. Mali imeanza. Chuta anaiweka mbali na mali imekuwa ni ya kurusha. Ananufaika Combine. Maestro mekanaga nyoka, lakini si kawaida. Dakika 90 za kufurahisha, dakika 90 za kupendeza, dakika 90 za kuchemshana zimetamatika, huku mchezo ukiwa na matokeo ambayo ni ya kufurahisha sana kwa timu ya Combine ya kambi ya Nyarugusu, lakini kwa Ala Mauzo wamerudi na magoli matatu mazuri ya kupendeza, magoli matatu ambayo watajuta nayo sana. Kwa nini tuliwahitaji hawa watu katika uwanja ambao huwa uwachi mtu salama? Sisi ni Kasaco TV, mimi ni Ishara Update na hii ni Kasaco TV.
Kasaco TV, we make it out.